Sho Madjozi, unafahamu, alipata shavu la ubalozi wa utalii hapa nyumbani Tanzania, na hili ni shavu ambalo alilipata baada ya yeye kuwa amekuja hapa. Alikuja mwaka jana by the way, mwezi wa 12. Nakumbuka tulikutana pale airport tukafanya interview fupi sana, na kilichomleta hapa ilikuwa ni shows tu, ambapo alitembelea baadhi ya klabu hapa Dar es Salaam, akaenda vile vile Arusha, na baada ya hapo akaenda Kenya. Kwa hiyo alikuwa na katua fulani hivi kafupi ka hapa East Africa. So mwaka yeye ameufungulia akiwa Afrika Mashariki. Na kiukweli safari yake imekuwa na matunda makubwa sana, kwa sababu kama unavyoona ndio hivyo tena, alibahatika kupata shavu la ubalozi, na naweza kusema nafasi hii anaitendea haki vilivyo. Ukitembelea kwenye peji yake, asilimia kubwa vitu ambavyo anapost, kwa mfano hapa naangalia post zake zote tano za mwisho ni zinahusu utalii wa hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli anafanya kazi nzuri sana katika kuhakikisha pengine anatangaza utalii wa Tanzania. Sasa kuna hii video moja ambayo aliiweka kwenye akaunti yake ya Instagram, ameandika language test in Ngorongoro. Hapa anazungumza kwa ufupi sana kuhusiana na mbuga ya Ngorongoro, lakini anatumia lugha 8. Na katika hizo lugha 8 kuna Kiswahili na Kiingereza ndani yake. Zingine ni lugha kutoka South Africa na kuna Kifaransa pia.
English,
We're here at the Ngorongoro Conservation Area.
Xitsonga,
Ma swi tiva na n'wina ku hi fikini, ma hi vona ku hi le Ngorongoro.
Tshivenda,
A va swi vona ri ro fika hafa Ngorongoro Conservation Area.
Sepedi,
Ka Sepedi le a tseba gore re fihlile, re gona mo ga Ngorongoro.
Zulu,
Sesifikile lapha eNgorongoro Conservation Area eTanzania.
Afrikaans,
Ons is hier by die Ngorongoro.
Swahili,
Ah, tumefika hapa mnatuona, yani ushajua 16,000, ushajua mwenyewe.
French,
On est ici à Ngorongoro, tu vois, c'est joli ici et c'est comme ça.
English,
We're here at the Ngorongoro Conservation Area.
Xitsonga,
Ma swi tiva na n'wina ku hi fikini, ma hi vona ku hi le Ngorongoro.
Tshivenda,
A va swi vona ri ro fika hafa Ngorongoro Conservation Area.
Sepedi,
Ka Sepedi le a tseba gore re fihlile, re gona mo ga Ngorongoro.
Zulu,
Sesifikile lapha eNgorongoro Conservation Area eTanzania.
Afrikaans,
Ons is hier by die Ngorongoro.
Swahili,
Ah, tumefika hapa mnatuona, yani ushajua 16,000, ushajua mwenyewe.
French.
On est ici à Ngorongoro, tu vois, c'est joli ici et c'est comme ça.
Well, unaona uwezo mkubwa sana ambao Sho Madjozi anao. Kwanza kuzungumza lugha nyingi, Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, anazungumza Kizulu, Afrikaans, hizo ni lugha za huko South Africa na lugha nyingine nyingi sana. Kwa hiyo hii ni advantage kubwa sana hata yeye mwenyewe kwa hii nafasi ambayo amepewa kama balozi kufikisha habari hizi za vivutio vingi vya hapa nyumbani Tanzania kwenye mataifa mbalimbali. Na hata ukiangalia akaunti yake ina zaidi ya followers milioni 1.1, na asilimia kubwa ya watu wengi ambao wamemfollow ni wa South Africa na wengine kutoka nchi nyingine, achilia mbali wa Tanzania pia. Kwa hiyo naona kabisa hii ni advantage kubwa ambayo kama vivutio vya utalii vya hapa nyumbani tutaipata kwa kumtumia Sho Madjozi, kwa sababu unaona hata yeye mwenyewe ambavyo anajitolea sana kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba ana play part ama anafanya kazi nzuri zaidi ya kutangaza utalii wa nyumbani Tanzania. Kingine ni kwamba Sho Madjozi alikulia Tanzania, kwa hivyo ana vitu vingi sana ambavyo vinamuunganisha moja kwa moja na Tanzania. Na yeye mwenyewe unaona the way ambavyo amekuwa akiipenda sana Tanzania, sio tu kwenye kuongea, lakini hata kazi zake. Angalia, ana nyimbo nyingi sana, asilimia kubwa kama sio asilimia 80 ya ngoma zake anatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo inaonyesha kwa kiasi gani kwamba ana mapenzi makubwa ama mahaba mazito na Tanzania, na ndio maana hata hii nafasi ambayo ameipata nadhani inamfanya ajisikie vizuri na kuona kwamba amepewa thamani kubwa sana, au sio? Anyway, hongera sana kwake Sho Madjozi kwa kuendelea kufanya kazi nzuri, na hopefully hata wewe utakuwa na mengi sana ya kusema. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.